Utofauti upo kwa sababu dakika 90 za ndugu zetu jana Pamba hawajapiga on target hata moja. Sijaiona on target ambaye alipigiwa Djigui Diarra. Lakini leo unaona kwamba vijana wamekuja na hata kona wamepiga takriban mbili, walipiga kona kipindi cha pili. Kwa hiyo wanaonekana kabisa walikuwa bora sana kwenye kuzuia, lakini walikuwa wanatupushi vile vile kuja kwenye lango letu. Leo angalau burudani watu mmeiona, hata nyinyi wana habari mmekuja mmeona burudani. Lakini jana hakuna burudani. Jana burudani hakuna. Mpira ulikuwa kipindi cha kwanza tu. Kipindi cha pili mechi ilibadilika ikawa kipindi upande mmoja tu. Wanashindwa wao kujifungia. Kwa hiyo binafsi jana hakuwa na mechi. Hata wenyewe walivyofanya mahojiano niliona interview zao, walikuwa wanalalamika. Kikubwa wanasema tumepata matokeo. Sasa sisi hatuangalii matokeo, sisi tunaangalia mpira limetembea. Yaani ndio maana tumeitwa wanalunyasi, mpira lazima utembee kwenye nyasi. Lakini wao sasa hivi ndio mfumo umebadilika, Nabi kaja kuwabadilishia mfumo kucheza mpira ambao tunacheza sisi wa kutembea chini.
Walikuwa wanahoji MNANDI, kwa nini kila msimu unapoanza mnaanza na Fountain Gate?
Sisi sio bodi ya ligi. Waulize bodi ya ligi, wao ndio wanajua kwa nini tunaanza na Fountain Gate. Kama ungetupangia hata nyuma mwiko tungeanza nao. Sisi tusingekataa kuanza nao, tungeanza nao na tungepata matokeo. Ile ngao ya jamii, hii ni ligi kuu. Hii unachukua pointi, ile unachukua kingao unaenda kuweka kabatini. Lakini hii kombe unaenda kulibeba mwisho wa msimu. Kwa hiyo naamini hata wangetupa nyuma mwiko sisi tungeanza nao leo na tungewafunga.
Msimu uliopita ilikuwa ni Tabora United ndio mlianza nao.
Nani?
Mlianza na Tabora United.
Tabora United. Sawa, lakini na Fountain Gate ilikuwa timu ya pili pia. Wale walifungwa 4 au wakafungwa goli 3. Mechi mbili wakapigwa goli 7. Kwa hiyo ninachokiamini mimi timu imefanya kazi nzuri, lakini ninachokiamini msimu huu wana Simba tupunguze pressure, naamini mambo mazuri yanakuja. Mambo mazuri yanakuja. Na mimi niwaombe viongozi wa klabu ya Simba wapunguze tempo, wapunguze shida pale ndani wenyewe kwa kipindi hiki ambaye tunaelekea kwenye uchaguzi mwezi wa kwanza, ili wahakikishe kwamba wampe ushirikiano kocha huyu wa muda, lakini hata huyo anayokuja pia wampe ushirikiano. Timu yetu tuna malengo makubwa ya kwenda semi final mpaka kucheza final Champions League. Huku shirikisho sio sehemu yetu. Huku tulienda tu choo cha dharura, choo cha kina mama, choo cha kiume ndio hiji Champions League. Lakini wenzetu tuwashuhudie tu wakiwa makundi, wakitoka hapo watarudi tu pale kulima matembele yao na nyanya. Hawana safari hawa.
Unabisha ulikuwepo wewe?
Timu unacheza na Pamba. Timu unacheza na Pamba. Ndani ya dakika 90 unafunga goli 3 lakini unapumuliwa.
Ulikuwepo?
Sasa kuna nini? Pamba hawana professional player. Pamba wana local player, wanakusumbua. Sasa kuna jipya. Lakini sisi ndo wenyeji wa hizi kazi. Tumeanza vibaya lakini tunaenda kumaliza vizuri. Hata na Bravo mechi ya kwanza ya makundi tulishinda goli 1 kwa shida sana, lakini tulivyokuja kufuata mechi zinazofuata mtu anakula 3, anakula 2 mpaka tunaenda pale kwao tunafuzu, tulikuwa tunaenda robo finali tukiwa kwao pale pale. Kwa binafsi sisi tumejipanga vizuri msimu huu kwa ajili ya kurudisha mataji, lakini kwa ajili ya kufika semi final ndio kituo chetu cha kwanza, sio robo. Robo sisi tushazichoka. Wao walikuwa wanatuchezea mwaka robo akiwa wameishia makundi msimu. Na maana hata bosi wao kawaambia target yao msimu ujao ni makundi. Maana yake hana uhakika wa kufika robo. Yaani uwezo wa kufika robo hawana, target yao ni makundi. Lakini sisi uhakika kwamba mwaka huu target yetu semi final, tukitoka semi final tunaingia pale pale kwenye 18. Na ndio maana mechi yetu haina mashabiki siku ya Jumapili. Unajua kwa nini? Unajua kwa nini Jumapili mechi yetu inakuwa haina mashabiki?
Sema kwa nini?
Siku zote mkubwa ndio anawekewa vigingi mbele. Mtoto hata saa 8 usiku anatembea na akabu. Pita wewe kama teja kukabi. Lakini mtoto hata saa 8 usiku atapita hata kukuta mateja 1000 akabu. Kwa sababu mkubwa ndio anakaa na pesa. Kwa hiyo tayari viongozi wa CAF wanaamini kwamba Simba kwa sasa kuwa nafasi ya 5 sio kwa kubahatisha.
Nani wachache wapi wewe sema wote?
Wanaamini kabisa watengeneze mazingira ya kutuzoofisha ili wao sisi tusisogee tena. Kwa maana tuna uhakika msimu ujao tukashika nafasi ya pili au ya tatu.
Kagoma?
Sababu malengo yetu kucheza finali. Yaani nusu finali kituo.
Spain player.
Kwa hiyo ndio maana tunataka alafu chaizi. Lakini tuambie tu mechi ya Jumapili Motsepe na jopo lake lote na wajumbe wake wawepo hapa uwanjani. Sasa tutakuwa mwembe makundi pale. Sawa, lakini wala tunawakunga kuanzia 5 na kuendelea.
Sawa sawa mfalme wa nyimbo.
Chukua kodi hapa wewe.
Pamoja sana.
Mpeni kodi, mpeni kodi, mpeni kodi.